Uchovu na mtu anapumua kwa juu juu, unapata kwamba kule kupumua ukijishika vizuri kwenye mkono wako ama kwenye mahali roho ipo, unasikia kwamba inadunda kweli kweli. Labda kuna njia ambazo zipo za kitaaluma kwamba ukisikia hivyo unafaa kufanya first aid namna gani?
Naam, kweli kabisa. Na hiyo ni swali nzuri kabisa kwa sababu lazima watu waelewe kwamba shida za moyo zinakuja kwa njia mbili. Kuna zile shida ambazo zinakuja kwa muda mrefu, shida ambazo zilianza alafu zinaendelea kukithiri vile muda unavyokwenda.
Ndio. Naam.
Alafu kuna zile shida ambazo zinakuja katika hali ya kidharura ambazo lazima uje hospitali ghafla, lazima uje hospitali mara moja ili kwamba uokoe maisha.
Ghafla. Ndio. Ndio.
Unapopata dalili kama kupata maumivu sana kwenye kifua, ama moyo unapiga ama unadunda kwa mpigo mkubwa, ama unashindwa kupumua kabisa, haswa kama umekuwa na shida ya moyo hapo awali ama familia kumekuwa na shida za moyo, ni vizuri kwanza uchukue dawa ukiwa nyumbani.
Ndio. Naam. Naam.
Na dawa ambayo unachukua ni dawa hii ya kawaida ya aspirin. Ukimeza ile aspirin tembe mbili, sasa unaweza kuja hospitali ukiwa katika hatari, hali yako ya hatari imepungua kidogo
Na kumaanisha kwamba lazima ukuwe umepitia matibabu ndio ukapata ushauri wa dawa ambazo unafaa kuzitumia.
kabisa kabisa. Aha. Unapofika hospitali inakuwa ni mambo ya kidharura. Hospitali nyingi siku hizi zimekuwa na utaalamu ambao unaweza kugundua shida ya moyo kwa kidharura ama kwa haraka. Kwa hivyo unapofika hospitali kunazo njia za kiutaalamu ambazo lazima utapitia, kama vile kupimwa kwa haraka, kuonekana vile moyo unavyopiga na pia kuona kama moyo umeathirika kupitia scan ama picha za kitaalamu fulani fulani, kuangalia moyo huu umeathirika kiasi ipi.
Ndio.
Zile vipimo ama vile vipimo vinafanyika katika muda usiopitisha dakika 15.
Ndio.
Kwa hivyo unapofika hospitali na umekuwa na shida kama hiyo, kifua kinapiga, kinadunda kwa wingi, maumivu yamekuwa mengi kwa kifua, umeshindwa kupumua, inafaa kwamba matibabu yako yanaanza chini ya dakika 15 ili kuokoa maisha kabisa.
Ndio. 15. Ndio. Naam, shukrani sana kwa kauli.